Ni mtu ambaye alikuwa hapendi uonevu wa aina yote ile, na ni mtu ambaye alikuwa ha entertain majungu, hasa majungu yanakwenda kumharibia mtu sifa. Nilifanya naye kazi kwa muda mrefu, akafahamu sifa zangu, mitizamo yangu, na alikuwa na hiyo dhana ya uwazi na ukweli, na mimi nilikuwa kila wakati ni muwazi na mkweli kwake. Kuna mambo mengi tu tukuyazungumza, mengine hata yalikuwa ni kumkosoa yeye mwenyewe na nakubali sema kwa kweli hapo nadhani nilipotea kidogo. Tulikuwa tukiongea kama wanataaluma, maana kwa kweli yeye katika mawazo yake yote, na nadhani ni rais ambaye alionyesha kabisa kwamba ana uwezo mkuu katika kitaaluma, na kama marafiki na yeye kama kiongozi wangu, kwa kuwa kuna vitu vingi tunavizungumza naye, na nilifahamu kabisa kwamba lile swala lilimuumiza kweli, kwa kuwa ukweli ulikuwa unajulikana. Nilikuwa na waziri wa mambo ya nje ambaye alikuwa rais na alikuwa anafahamu ukweli vizuri kabisa, lakini ilipokuja ikajitokeza, basi ikajitokeza jinsi ilivyokuja, naye akasema hapana, tangu mwanzo akaniambia kwamba tupo pamoja kwenye hili. Kwa hiyo nadhani katika ule mtizamo wake kwamba hapendi watu waonewe kwa misingi ya majungu, na ilionekana kabisa kwamba mimi nakwenda kuonewa na si ajabu nikafungwa. Basi akaamua kuja mahakamani kutoa ushahidi wake na tukashinda kesi.